Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Temeke, wajumbe wakuu wilaya mlioko hapa, mkurugenzi wa manispaa au mwakilishi wake kama yupo hapa, waheshimiwa maafisa tarafa ya Mbagala na Chang'ombe, namuona afisa tarafa ya Chang'ombe yuko hapa, waheshimiwa watendaji wote WEOs na maafisa mitaa katika kata za Mbagala, Mbagala Kuu, Kijichi na Toangoma, maafisa uhamiaji na maaskari katika ofisi ya uhamiaji wilaya ya Temeke, waandishi wa habari, asalamu alaykum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kipekee kabisa nipende kushukuru kwanza kwa kukubali wito wangu kuweza kufika katika tukio hili la ufunguzi wa mpango mkakati wa udhibiti uhamiaji haramu katika wilaya yetu ya Temeke. Kama mtakumbuka, tarehe 29 mwezi wa 8 ndipo mkakati huu uliweza kuzinduliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na kuufanya uwe mkakati wa mkoa na wilaya zote rasmi. Wilaya ya Temeke ina tarafa mbili kama ujuavyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ambazo ni tarafa ya Mbagala yenye kata 14 na tarafa ya Chang'ombe yenye kata 9. Hivyo tarafa zote mbili zina kata 23 na mitaa 141. Kama zilivyo wilaya zingine, wilaya ya Temeke nayo inakabiliwa na changamoto ya uhamiaji haramu kutokana na fursa mbalimbali za kiuchumi na kijamii zilizopo. Tatizo la uhamiaji usio rasmi ni kubwa sana na tunaweza kusema linazidi kuongezeka kila uchao, na hii inasababishwa na ukuaji wa sekta ya teknolojia ya mawasiliano na kupanuka kwa mtandao wa usafirishaji kwa njia ya anga, barabara, bahari, ambako kumechochea kuongezeka kwa idadi ya raia wa kigeni wanaoingia wilayani Temeke, miongoni mwao wakiwemo wahamiaji wasio rasmi. Kwa mfano, wahamiaji haramu waliokamatwa mwaka 2016 walikuwa ni 1010, idadi iliyoongezeka na kufikia 1150 mwaka 2017. Na mwaka 2018 ambao ni mwaka jana tu, idadi iliongezeka zaidi na kufikia 1232. Kwa takwimu hizi zinaonyesha tatizo la uhamiaji usio rasmi katika wilaya yetu linakuwa kila uchao. Uwepo wa wahamiaji wasio rasmi katika wilaya yetu ya Temeke imetokana zaidi na uwepo wa wahamiaji wasio rasmi katika wilaya yetu ya Temeke wanatoka katika mataifa yafuatayo: DRC, Malawi, Burundi, Somalia, Nigeria na Msumbiji. Miongoni mwao wapo walioingia nchini miaka mingi, yaani walowezi, na hivyo hawaondosheki kwa sababu ya kuzaliwa Tanzania au kuishi kwa miaka mingi na jamii kuwazoea na kuwaona wao au kuwachukulia kama raia wa Tanzania. Miongoni mwao wapo waliooa au kuolewa na Watanzania wenzetu na hatimaye kumiliki ardhi au kujinasibu kama Watanzania baada ya kujipeneza na kufanikiwa kupata haki za kiraia kama vile kuchagua au kuchaguliwa kwenye nafasi za uongozi bila kustahili. Wengine huingia nchini kihalali, lakini baada ya vibali vyao kuisha muda huendelea kubaki na kuishi nchini kinyume cha sheria na taratibu za nchi. Zipo changamoto nyingi zinazokwamisha juhudi za mapambano dhidi ya wahamiaji wasio rasmi ambazo ni pamoja na kukosekana kwa mpango mahususi wa kuwajengea maafisa na askari wa uhamiaji uwezo katika shughuli za kila siku za doria na misako ambayo ingewasaidia kuendana na mabadiliko yaliyopo kwa sasa. Ufinyu wa vitendea kazi hususan vyombo vya usafiri, uhaba wa bajeti ya kuendeshea operesheni za uhamiaji usiokuwa za kuendeshea operesheni zetu za uhamiaji katika kuwasaka wahamiaji haramu katika ndani ya wilaya yetu, kukosekana mpango mahususi wa ushirikishaji jamii kwenye mapambano ya wahamiaji wasio rasmi hasa kwenye maeneo ambayo hayafikiki na maafisa wa uhamiaji katika misako yetu ya kila siku.
Kutokuwepo mkakati madhubuti wa uongozi wa mtaa, kata, kutowatambua raia wa kigeni wanaoingia kwenye maeneo yetu, kwenye maeneo yao pamoja na kufahamu ujio wao. Wahamiaji haramu ni chanzo cha watu wasio na utaifa wakati fulani. Kwa sisi tunaita watu stateless kwa Kiingereza. Wahamiaji haramu huigharimu serikali pesa nyingi sana kuwahudumia na kuwarejesha makwao wakati fulani. Kutokuwepo utaratibu maalum wa kupokea taarifa kutoka kwenye jamii na kutoa mrejesho. Kutokuwepo kwa elimu ya kutosha kwa jamii kuhusu madhara ya uhamiaji usio rasmi au uhamiaji haramu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo la mkakati wetu huu ni kuanzisha mfumo wa udhibiti wa uhamiaji usio rasmi utakaowashirikisha kwa karibu zaidi viongozi wa mitaa, kata katika kupambana na wahamiaji wasio rasmi kwenye maeneo yao wanapoishi. Hii ni pamoja na kuwajumuisha katika siku za usoni mabalozi wa nyumba kumi. Mkakati huu umekuja wakati mwafaka na utakuwa mwarobaini katika kudhibiti swala hili sugu la uhamiaji usio rasmi katika wilaya yetu ya Temeke. Hivyo niwatie shime maweo na meos na maafisa uhamiaji na wananchi kwa ujumla kushirikiana kwa pamoja ili kuifanya wilaya yetu ya Temeke kuwa salama. Tunatarajia katika baada ya mafunzo haya ya uwezeshaji juu ya maweo na mameos tutakuwa na kupungua kama sio kutokomeza tatizo la uhamiaji usio rasmi katika wilaya ya Temeke, kuimarisha ushirikiano wa utendaji kati ya ofisi ya uhamiaji wilaya ya Temeke na serikali za mitaa kwa maana ya kwa maafisa tarafa, WEOs na MEOs, kuimarisha udhibiti wa uhamiaji usio rasmi katika wilaya ya Temeke, kuongeza maduhuli ya serikali kutokana na ada za vibali kwa wahamiaji haramu watakaohalalisha ukazi wao, kuwatambua na kuwaandikisha wahamiaji walowezi, kufanya kila mkazi katika wilaya ya Temeke kushiriki katika mapambano dhidi ya uhamiaji usio rasmi na swala zima la ulinzi wa nchi, kuimarisha zoezi la utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa Tanzania, kudhibiti utoaji wa vitambulisho vya kupiga kura na nyaraka zingine za uraia, kupungua kwa uhalifu wilaya ya Temeke, kupungua kwa migogoro ya ardhi wilayani Temeke, kuwasaidia wahanga wa uhamiaji kurejea makwao, kwa wahanga wa uhamiaji haramu kurejea makwao kwa hiari. Mkakati huu pamoja na mambo mengine utaimarisha uwajibikaji na kuongeza ufanisi zaidi kwa maaskari na maafisa wa uhamiaji waliopewa majukumu ya kutekeleza shughuli za doria, misako na ukaguzi kwa kuhakikisha kuwa maeneo yote ya wilaya yanafanyiwa kazi. Mkakati huu pia utawezesha maafisa wa uhamiaji pamoja na maafisa tarafa, WEOs na MEO kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuifanya wilaya ya Temeke kuwa salama bila wahamiaji rasmi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, ninakuomba kwa heshima na taadhima utufungulie rasmi mafunzo haya muhimu katika wilaya yetu ya Temeke. Na ninavyokufahamu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulivyo mchapakazi na unavyotuongoza siku hadi siku mpaka hapa tulipofikia, ninaamini neno lako litakuwa chachu na chochezi katika kuendeleza mapambano haya ya kupambana na wahamiaji haramu au wahamiaji wasio rasmi katika wilaya yetu ya Temeke. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana. Asante sana.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.